Huyu ni Frida mwenye niliwaambia juzi analazimishwa kufanya kazi akiwa mgonjwa. Sasa jana wamempiga na wamemnyang'anya simu. Saizi Frida hana simu kwa sababu ya agent anaitwa Patrick Mulwa wa Lipasama Global Agency Limited. Serikali ya Kenya, Ministry of Labor, Ministry of Foreign Affairs, mnagojea nini ndio mfunge hii agency? Lipasama Global Agency inastahili kufungwa na Patrick Mulwa ashikwe. Ako na skando mingi ya kudanganya wasichana na wapeleka Qatar na watupa Saudia. Amekula pesa ya watu wengi na akiongeleshwa ako na kiburi, ni mjeuri, anatukana watu. Serikali ya Kenya, tunataka hii agency ifungwe na huyu Patrick Mulwa ashikwe. Na Wakenya, watu wale wako Kenya, msijaribu kama mnapenda maisha yenu, msijaribu kwenda na hii agency. Lipasama Global Agency wacheni nayo, hii itawatupa jehanamu hii, wacheneni nayo kabisa. Patrick Mulwa lazima ashikwe na afunguliwe mashtaka kwa sababu ya kutupa watoto wetu Saudi Arabia na kukataa kuwasaidia. Patrick Mulwa ashikwe. Serikali ya Kenya, Patrick Mulwa ashikwe, ashikwe huyu mtu na Lipasama Global Agency Limited ifungwe na isaulike kabisa.
Hala wala, the Ivano TV. So I just want to tell you something, the Ivano TV family. Just is just a kind of piece of advice. As long as you live in this planet Earth, as long as you live under the sun, wacheni niwaambie, whatever you will do to people, whether good or bad, it will come to you. It will not come definitely exactly the same, but it can come in different ways, guys. I'm talking to our agents. Agents who are in Kenya. Wengine mnadanganya wasichana wanaenda kazi Qatar, Dubai, Jordan, just because some are, I don't know what to say, but right now mahali Kenya imefika, maisha imepanda. And you find some people, yani hakuna kazi Kenya, hakuna nini. Right now as we speak, niko na wasichana wengi WhatsApp wananiambia, oi, the Ivano TV, tusaidie tu tufike Saudi Arabia, hata kama kuna mashida gani, hata kama ni nyoka tutakuja kuosha huko, we are ready to do it. Guys, I want to tell you something. Agents, hakuna Mungu wa Waislamu na hakuna Mungu wa Wakristo. We have only one God. Hakuna tofauti ya Quran na tofauti ya Bible. What am I trying to say? Agents, whatever you do to our ladies, Mungu huwa anaandika. Mungu amekufungulia kitabu yako wewe kama agent. Yaani msichana anakuambia ako na shida, badala usaidie huyo msichana unazima simu, unamublock. Wacheni niwaambie, niwaulize tu agent, what if huyo msichana angekuwa your sister, will you do that? Saa zingine mimi nasemanga ukitaka maisha mazuri lazima upande maisha mazuri ndio uvune maisha mazuri, si kupanda chuki ama kupanda nini. Panda baraka uvune baraka. There is no way in this planet. Hakuna siku utapanda mahindi na uvune mchele ama uvune sugar cane. I want you to listen to me well, agent. Agent, mnajua mnaweza, and you guys, in case you are planning to come to Gulf, ukiona umeenda training na agent alikuwa amekudanganya utaenda Dubai, Qatar, Jordan, Kuwait, Syria, whatever country, Philippines, na umeona amekupeleka training, definitely know that I have so many friends wenye wamedanganywa wanaenda Dubai wanajipata Saudi Arabia. Alafu agent, tafadhali kama mtu anakuja Saudi, mwambie tu unaenda kufanya kazi wapi? Unaenda kufanya kazi Saudi Arabia. Hakuna haja ya udanganye mtu. Agent, naongea na nyinyi, tafadhalini. Mnaona hizo pesa zote. Mimi naongelelea kuhusu Saudi Arabia simply because I know Saudi Arabia. Alafu kuna watu hapa wana spread a fake news wakisema mimi ni agent. Mimi sio agent, mimi ni kadama. And mimi siogopi kusema I'm a qualified kadama. Saa zingine we just fake smile and you, in our you, we are going through, I don't know what to say. I don't even want to say it.
Unaona tu tuna fake ka smile kule social media, lakini tunaona tu ni kama maisha yetu imefika mwisho. Alafu kuna agent wengine wakisha kukupeleka Saudi wanakuacha. Ukishafika Saudi ni wewe na Mungu wako. Sio agent wote, mark my words. And I want to thank this guy called Nelson Mithamo. Wengine mmekuwa mkitusi Nelson Mithamo mkimwambia ni con man. But let me tell you something. What Nelson has done, only God knows and God will reward him. I don't know Nelson. I'm a Kamba bae. Nelson is a Kikuyu bae and she is in America or else I don't know. But I have seen so many people calling Nelson a con man, bad names. But I want to tell you something. Huwezi chukua jiwe hivi urushe kwa mti mwenye hauna matunda. Lazima uchukue jiwe urushe kwa mti mwenye uko na matunda ndio matunda imwagike, kama mfano maembe. What am I trying to say? In case you don't understand these proverbs, namaanisha umbwa, the dog, hawezi akakubark kama akujui. Yani umbwa, the dog barks to the people who don't know, okay? Huwezi sikia umbwa akibweka na ni mtu anajua. So what am I trying to say? Kama unajua Nelson Muriuki Mithamo ni nani, hauwezi mrushia maneno, ila tu kumwombea Mungu ampe maisha marefu. Alafu kitu ingine watu wangu, kuna watu wengine hapa wamekuwa na jokes sana. Watu wanakuja kwa inbox yangu wanataka niwatafutie kazi, lakini nikiwapigia simu ni wateja. Please guys, this is not a joke. Don't come to joke with my mind. Don't try to fuck my mind, please. Alafu nyinyi agent, nawaomba tu, kama ni Saudi Arabia, ambieni mtu anaenda Saudi Arabia na kuko hivi na hivi na hivi. Kama ni Dubai, mwambieni anaenda Dubai. And you know the reason why all Kenyans want to come to Saudi Arabia is simply because Saudi Arabia, everything is free. It might be free, you might be wanting to go to the other side, which is green, but you will find the other side is not always green. Sio Waarabu wote wabaya na sio Waarabu wote wazuri. So guys, in case you are new to our channel, don't forget to subscribe, share, and turn on the notification bell so that each time we upload a new video, you will be notified. And in case of any question, let me know in the comment section. Tunakuja ile masaa ya kuanika fake agencies. So ukijipata uko kwa blacklist, don't blame us. Agencies wote, we are giving you enough time to change. Change before it is too late. Usikuje uanze kusema, "Oh, I wish I knew." Yeah. Please change before it is too late. Aya, in combination of Mwamogusii TV, Vo TV, that is Nelson Muriuki Mithamo, Damaris Jeremy, Metho ya Kagoni. Aya, we are still in patrol, so be very careful. In combination with Lynn Ngungi and Tuko. So be ready for what will happen. Bye for now.